Kubwa ni kuja kukusanya maokoto yetu ya bonus kama ambavyo kimkataba iliandikwa, na leo SportPesa wametekeleza zaidi ya milioni 200. Mmeona hapa kwenye cheki Yanga Afrika imechukua, na hizo ni pesa ambazo kila timu yenye mdhamini huwa inawekwa pale kwamba ukichukua ubingwa tutatoa hii kama zawadi. Kwa hiyo ukiona mtu hana hafla kama hii, ujue maana yake hana cha kumweleza sponsor wake. Sisi mafanikio tunayo na tumepata nguvu ya kwenda kudai chetu, na sio tu SportPesa peke yake, ziko milioni 600 nyingine kutoka Azam Media kama walivyoelekeza. Mtu ukishika nafasi ya kwanza anachukua milioni 600, pia tutazipitia. Yaani kimsingi ni kwamba tutapita kwenye kila kampuni ambayo iliahidi kutugea hela baada ya kupata mafanikio kimkataba au kimaneno. Hata kama kuna mtu mnamjua aliongea hata kwa bahati mbaya kwamba Yanga ikichukua ubingwa nitatoa hela, nishtueni, twende tukachukue hela zetu. Kama hana hela aliahidi kitu kingine, pia nishtueni. Waokotaji tupo. Yaani kila aliyeahidi kwamba Yanga ikichukua ubingwa tutatoa kitu fulani, pengine hizo clips kuziona kama mnazo, tafadhali nishtueni tukachukue vitu vyetu, iwe ni hela, ni nyumba, ni gari, ni mke, tutabeba kama Yanga, tujivunie na mafanikio yetu. Kila ahadi itekelezwe. Asante.
Ndio tumeona hapo wakati rais wa Young Africans anaongea amesema msimu huu kwenye usajili atashusha wachezaji wazito kidogo kwa uchache. Tuambie watakuwa ni wachezaji wenye profile.
Kwa uchache, maana uondo.
Yes, wachezaji Elezea ni wachezaji wenye profile ya namna gani?
Wachezaji nielezee. Sawa. Sasa hivi Ndugu tulikuwa na hatua namba 1 ya kutafuta benchi letu la ufundi. Hii hatua kwa 100% imeshakamilika. Yanga tayari imeshapata head coach wake, hiyo ishaisha. Tushapata head coach, tumeshapata assistant coach na kuna maboresho yanafanyika kwenye benchi letu la ufundi. Maana yake ni kwamba tuna aim kwenda mbali zaidi. Na huyu kocha mpya tumeamua tusimtambulishe kwanza, amalize jukumu lake la msingi la kupitia ripoti na kupendekeza na kujenga timu kwa ajili ya msimu ujao. Kwa wakati wa kutambulisha ukifika tutamtambulisha, ila ni waahidi ni kocha ambaye ni kocha wa kisasa, yaani kifupi ni kocha wa kisasa.
Ndio yule mwenye nywele za hivi.
Kocha ambaye Yanga haiwezi kumchukua Rambo kaka. Ni kocha ambaye atakuja kuboost timu yetu kwenye malengo makubwa ambayo tunaelekea. Unajua kuna mentality mlikuwa mmeijenga hapa katikati hapa kwamba kocha lazima awe na miaka sijui 60 70. Hapana. Yanga imeprove kwamba inaweza ikachukua kocha wa daraja fulani akaaminiwa akapewa support na mambo yakaenda. Tunachokihitaji sisi ni new idea kwenye football, new idea kwenye football. Tuchukue mtu ambaye atakuja hapa ataleta mawazo mapya na kuipush timu iende kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo tulivyokuwa tunapitia zile CV, hatukupitia CV mtu kachukua ubingwa wa CAF mwaka sijui 56 ndio mnamchukua leo aje afundishe timu kwa sababu tu alishawahi kuchukua sijui medali sijui kucheza nusu finali mwaka 99. Hapana, CV zipo tunaziheshimu, lakini tunaangalia current timu inahitaji nini, tupate mwanadamu wa aina gani ambaye anaweza akaipush timu yetu iende huku ambako tunataka tufike. Kwa hiyo swala la kocha limeshaisha. Tunaye head coach wa kiwango kabisa. Uliangalia wewe saa wewe. Tunaye head coach wa viwango, head coach wa kisasa ambaye tunaamini ataipeleka timu yetu mbali. Baada ya kuja akafanya tathmini, akapitia ripoti, tukaingia kwenye swala la usajili. Hivi ninavyozungumza na nyie, 85% Young Africans imeshakamilisha usajili wake, 85%. Wako wachezaji tuliwakuta baadhi ya timu zinazungumza nao, lakini kwa sababu hizo timu maamuzi yao yanafanywa na watu wasiopungua 50, sisi tumepita nao hao watu, ili nisifiche. Wako watu kweli tuliwakuta wana mikataba.
Wangapi?
Yuko mtu nisema, yuko mtu mmoja tena jana alituambia mimi nina mkataba wa moja ya timu hapo Tanzania, lakini nasubiri wanipe approval, washanitumia kila kitu, kuna kibunda hawajaniingizia.
No.
Nishamjua huyo.
Watu wakaangalia wakaangalia wakaangalia, huyu anatufaa huyu, tumepita naye. Yupo mtu na atawauma, niwahakikishieni atawauma kweli kweli tukimtambulisha. Pengine saa hizi watakuwa washaanza kupata habari, lakini jana tumepita na kiumbe cha mtu jana usiku tumeamsha naye. Tumeshakamilisha 85% Ya timu tunayojenga kwa ajili ya msimu ujao. Bado asilimia 15 tunasumbua sumbuana hapa na baadhi ya vitu tukamilishe. Baada ya hapo, wiki ya mwisho ya mwezi huu wa saba timu inatakiwa ianze kuripoti kwa ajili ya vipimo na nini, kutambulishwa kocha na vitu vingine vingine pale. Baada ya hapo early kwenye August tutaanza sasa maandalizi yetu ya msimu ujao.
Umezungumzia kwamba kocha ana umri mdogo sana. Ni miaka wastani wa miaka mingapi?
Yes.
30 mpaka 40.
Sijasema mimi kocha ana umri mdogo. Nimekwambia tu kwamba idea ilivyokuwa zamani, watu walikuwa wanataka kuchukua kocha la miaka 70 kwa sababu alisha kuchukua ubingwa mwaka 50. Kwa hiyo nimeona pia mkiandika hivyo kwamba Yanga itafute makocha sijui hivi na hivi. Hapana. Principles za Yanga tunatafuta mtu ambaye kwa wakati uliokuwa nao tunaamini anaweza kuisukuma timu yetu kwenye mafanikio. Kwa hiyo tumetafuta mtu ambaye anaendana na mawazo na Yanga. Umeelewa? Mtu ambaye anaendana thinking yake na thinking. Ukiwa na viongozi vijana hawa maana ni mchaka mchaka huyu. Ukishakuwa na viongozi vijana kwenye uongozi wako maana ni mchaka mchaka. Tunataka watu wanaofikiria, wanaoumizwa vichwa kwamba hapa tukifikiria plani gani hapa mtu anakufa. Ndio plan tunakwenda huko. Kwa hiyo tunaamini tumepata mtu sahihi ambaye anatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Ndio.
Anawezekana kana tabia kama za mtu ambaye ataenda kusababisha vijana pia wakaaminika.
Umri wake ni kama wangu tu kaka.
Ana kaliba ya namna hiyo kwamba kama kina Mzize nao akapatikana Yanga.
Sasa Mzize kaaminika na Gamondi, Mzize kaaminika na Nabi, Mzize kaaminika na nani huyu kocha aliondoka Miloud Hamdi, kaaminika na Ramovic.
Ramovic.
Kwa hiyo Mzize quality yake haitegemei na umri wa kocha.
Namaanisha tabia ya kocha kupandisha vijana.
Tabia yake huyu kocha ni kuwashona tu watu kaka.
Anafanana na nani?
Masuala vijana achana nayo. Tabia yake ni kushona watu.
Kamwe kwenye risiti yako moja ulisema kuna mchezaji wenu yuko sehemu kwa mkopo. Vipi na wewe mmepita naye?
Ndio. Tumeachana naye. Huyo mchezaji ambaye alikuwa kwa mkopo kwenye moja ya timu hapa, kwa timu yake ishamchukua. Sio kama taarifa mmepata eh.
Hapana.
Kuna mchezaji mmoja alikuja kwa mkopo kwenye ligi yetu, timu yake imeshamchukua. Sasa hivi wameanza mazungumzo kwa ajili ya kumrudisha tena, lakini timu yake imemchukua.
Unamzungumzia Mpanzu au?
Lakini pia sisi tulikuwa tunamfanyia tathmini. Tumeona hafiti kuingia kwenye kikosi chetu cha Yanga Afrika. Hafiti kuingia kwenye timu yetu. Kwa hiyo tumefuta mipango hiyo ya kumchukua huyo mchezaji ambaye yuko kwa mkopo kwenye moja ya timu hapa.
Msemaji, kuna issue umezungumzia hapo jana.
Sio dhihaka. Wiki ya Wananchi ni tamasha kubwa barani Afrika. Na mbali na vionjo hivi vya burudani, sijui nini, wasanii pale kuimba, vitu vyote, kilele chake ni tukio la mchezo kuchezwa. Ile football activity ya wiki ya Wananchi inavutia watu wengi. Kwa mara nyingi tumekuwa tukiweka jitihada kupata timu bora kucheza wiki ya Wananchi. Kwa hiyo ukiona tumekuchagua ushiriki kucheza wiki ya Wananchi, maana yake ni timu bora. Na of course ukienda kwenye renki za CAF, Simba Sports anashika nafasi ya ngapi? Ya 5, si ndio?
Ya tano.
Ni mkubwa. Kwa hiyo sisi tuliangalia ratiba hii ya CHAN hapa mpaka ikiisha ligi itakuwa zimeshaanza huko sehemu nyingine. Kwa hiyo tukaangalia nani ambaye kwa mazingira rafiki na ni mkubwa tunaweza tukacheza naye. Kwa hiyo sisi ndio wadogo, tumeomba wakubwa waje. Yaani sio kama ni dhihaka, sisi tumejishusha ili tupime timu yetu tena na msimu ujao kwa watu wakubwa hao ambao wapo. Kwa hiyo kweli tumetuma hiyo barua, tumewaomba waje tucheze nao, tujipime kwenye kilele cha wiki ya Wananchi. Lakini chini tuweka kipengele pale, in case kama wakajisikia vibaya wakashiriki tu moja, kwamba asa sisi pia tuna tamasha afu tunacheza tamasha lenu tu. Sisi pia tumewaandikia pale, tutakuwa tuko tayari kucheza home and away tamasha. Yaani Tamasha Cup home and away. Either itaanza wiki ya Wananchi twende kwenye tamasha lao, au tamasha lao waje wiki ya Wananchi. Sisi tuko tayari. Tumewapa heshima yao kwa sababu tamasha ni timu kubwa na tumewaalika timu kubwa waje. Sijui mihofu inatoka wapi na hizi nadharia kwamba tumewadharau. Hapana, ni tamasha, waje. Waje tushirikiane, Watanzania wa enjoy. Sisi tunaamini watatujibu vizuri kwa sababu ni watu waungwana. Na tunaamini hata hivi vikao mnavyo vinaendelea, pengine ajenda yetu pia inajadiliwa. You never know, pengine wanajadili watujibu kwamba tunakuja. Kwa hiyo wakishakuja sasa, maana yake ndo
Imepokelewa barua?
itakuwa imepokelewa. Email ishafika kaka? Imepokelewa. Haijaenda kwenye spam ile email imefika, tumeiona delivery. Imeingia. Kwa Kwa hiyo wanatakiwa tu watujibu, either hawataki au wanataka, watujibu tu kwamba hatuji, tutaelewa kwamba watu hawa hawaji, au tumethibitisha tunakuja.
Au hatuchezi.
Wakija tutawaambia bwana, katika timu tulizoziomba kukutana nazo wiki ya wananchi, huyu ameingia kwenye mfumo, kwa hiyo amekuja kupima timu yetu, naye ajipime. Ni jambo la kawaida kabisa hilo. Kwa hiyo na nyie tunaomba mkikutana nao, maana sasa hizi ni ngumu kuwapata, mkikutana nao hata kwa bahati mbaya, wakumbusheni wajibu email ya Yanga, watujibu tu ile barua tunatumia kwenye email kwamba wanakuja au hawaji. Very simple.
ALI Kamwe, 80% usajili umekamilika, 85 umekamilika, lakini 85 hizo wachezaji ambao wanatakiwa muwabakize wana ugumu wa kubaki, kwa maana Pacome na Mzize na Maxi pia Nzengeli.
85.
Imekaaje hiyo?
Pacome na Max wana ugumu kubaki.
Ndio tuambie sasa, mmemalizana nao?
Wewe umeuliza kwamba kwenye wachezaji wanaobakia Pacome na Max wana ugumu kubaki. Iko hivi ndugu yangu. Makombe aenda tena?
Ndo anachukua wale wenyewe, wanachukua wale Selena.
Nani bwana wewe? Kindoki. Yana 77. Hapo sawa, tuambizane ndugu yangu.
AI itatumika.
Mali Mali za umma hizi bwana. Mtu ana naam.
Bado hajajibu swali, bado hajajibu.
Kuna swali huku nimeulizwa taba ya Pacome na Maxi Mpia Nzengeli kwa taarifa ambazo bwana iko nazo. Unapotaka kujenga timu, na ndo uzuri Yanga ambayo stage tumeipita. Sisi Yanga tofauti na wenzetu, sisi Yanga tunaboresha timu yetu, hatujengi timu. Kuboresha timu maana yake ni nini? Unaangalia squad uliyokuwa nayo, wale ambao unaona hawa wana mahitaji ya kubaki, unazungumza nao, mnafikia makubaliano, wanabaki. Unachukua baadhi kuja kuongezea nguvu timu uliyokuwa nayo. Huko ndio kuboresha timu na ndio stage ambayo Yanga tuko nayo. Kuhusu Pacome, kuhusu Maxi, kuhusu Chama, kuhusu Aucho, kuhusu Mudathir, kuhusu Dickson Job, hawa niliwataja hawa kwa haraka haraka wote mikataba yao imefanyaje? Imemalizika. Nimemtaja Aucho pia eh?
Yes.
Yes, wote hawa mikataba yao imemalizika. Kwenye zile asilimia 85 wako ambao tayari wamesha extend mikataba na wako ambao bado hawaja extend mikataba yao. Kwa hiyo hapo sasa ni akili kumkichwa ndugu yangu. Kwenye 85 wewe angalia. Tushamaliza.
Kuna upande mwingine wanasema ameshaanza kumalizana nao,
Kwa hapo.
Kumalizana nao nini?
wao kwenye mazungumzo nao, hasa Pacome na Mudathir.
Sio mbaya. Sio jambo baya kuzungumza na wachezaji ambao wamemaliza mikataba. Sio jambo baya kwenye football kwa sababu unataka kuwa na timu bora. Kwa hiyo wenzetu wanapojenga timu wakizungumza na wachezaji wetu sio shida. Shida ni kuwapata. Si ndio bwana? Yaani kama sasa hivi wewe si mwanaume mwenzangu, ukiona binti mzuri mahala kumtongoza sio shida. Shida ni hiyo binti wewe kumchukua. Si ndio bwana eh? Kwa hiyo wao kuzungumza na wachezaji wetu sio issue. Kikanuni wanaruhusiwa na hawafanyi kosa kwa sababu wachezaji hao mikataba yao imeshafanyaje? Imeshamalizika. Issue ni kumpata sasa huyo Pacome Zouzoua. Issue ni kumpata sasa huyo Maxi Mpia. Yaani umshawishi kwamba unatakiwa uanze na convince before money. Uanze kumwambia Pacome twende kwenye timu yetu utacheza timu moja na Kitale. Na Pacome aelewe kwamba anakwenda kucheza na Kitale. Inahitaji muda. Kwa hiyo kushawishi sio issue. Issue ni kumpata Pacome acheze timu yako. Wakiweza wamchukue. Kwa sisi tumemfunga kamba yule. Anayeona ana ubavu wa kumchukua Pacome aje amchukue. Anayeona ana ubavu wa kumchukua Maxi aje amchukue.
Mudathir vile vile.
Mudathiri pia Zanzibar Greatest, anayeona ana ubavu na anaweza akamconvince Mudathiri aje amchukue, aje amchukue. Hatujafunga sababu kanuni zinawaruhusu, ila sasa kumchukua kuondoka naye hapo ndo tumwambia pana mtihani kidogo hapo.
Tulikuwa tunaomba uzungumzie kidogo sakata la Aziz Ki kwa maneno yanayoendelea huko social media.
Sakata la Aziz Ki limethibitisha na linaendelea kuthibitisha kwamba aidha ni kwa bahati mbaya au ni kwa makusudi, tuna watu wanaouelezea mpira na hawauelewi huo mchezo wa mpira wa miguu. Sisi tumetoa taarifa tukawaambia Aziz tumemuuza Wydad Athletic. Tuko very clear. Lakini tukawaambia kwenye mauzo yake ziko terms za aina mbili. Kuna short term na long term. Na hii short term ilikuwa inatrigger kwenda kwenye transfer ya muda mrefu.
Kwamba walikuwa wanataka muda mfupi, baadaye twende tutrige kwenye muda mrefu. Na yote hiyo ndugu zanguni, palikuwa pamewekwa issue za fedha. Sitaki kuchimba sana mazungumzo ya timu B ilivyokuwa, lakini trigger zote mbili zilikuwa zinahusisha hela, kwamba within time utalipa kiasi hiki, na baada ya hapa ukishindwa kulipa kana muda huu, maana yake automatic mchezaji huyu anarudi wapi? Kwa sababu bado tunamuuza akiwa na mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ukitrigger muda huu tukaweka pale ni Julai 10, hela yetu ilikuwa haijaingia hapa, kwa maana ya kutrigger sasa ile transfer yote kukamilika, hili jambo litakuwa limeshindikana, bwana amerudi. Kwa hiyo cha kwanza tulitrigger hela ya kwanza ambayo tulishapata, tukaweka deadline ikifika Julai 5 mwe mmeshatuandikia kutujibu kwamba ikifika tarehe 10 hii deadline ya hela ishaingia. Kwa hiyo tarehe 5 ilipofika umetuma barua. Sasa nataka nielezee vitu vyote hapa. Kwa kifupi, Stephane
Kama.
Umesema barua
Aziz Ki ni mchezaji wa Yanga aliyeuzwa Wydad Athletic. Habari yake tumeshaimaliza. Yaani Aziz Ki aliuzwa Wydad Athletic. Katikati palikuwa pana issue za terms tu hapo kwamba ikifika hapa tuna trigger vipi? Wao wangeshindwa pale kutrigger, maana yake angekuwa amerudi kwenye klabu yetu.
Ndio.
Kwa kuwa wameshafanya vitu vingine, Aziz Ki ni mchezaji wa Wydad Athletic.
Ukisalia hapo hapo Ali Kamwe kwenye chuo.
Na Fountain Gate. Sina maana kwamba nawapongeza kwa kumfunga stendi, nawapongeza kwa kuweka sherehe baada ya kubakia ligi kuu. Wakati sisi tunaanzisha hizi sherehe hizi, watu wale wafanyaje fanyaje, tulikuwa tunapewa sifa kwamba mnafanya vitu vya kitotototo, lakini impact yake kibiashara, impact yake kwenye fans engagement ilikuwa haizungumzwi. Na najua kwa nini ilikuwa haizungumzwi, nafahamu, lakini tulikuwa tuna na consistency ya kufanya kwa sababu tulikuwa tunataka tutengeneze mahusiano mazuri ya klabu, wanachama na wadhamini waone how big Young Africans tupo, tuna matukio, tukiita watu kwa matukio wanaitika. Safari tukienda kusaini mikataba ya wadhamini hawa, numbers zitaongea, ndio mtaona thamani ya klabu ipanda kwenda juu. Kitu pekee cha kumshauri ndugu yangu Issa Mbuzi, pilau hailiwi saa 2 asubuhi. Nimeona ameweka sherehe ya pilau alafu saa 2 asubuhi, hicho ni kiporo. Yaani unless walikipika jana wanakula kiporo asubuhi. Kama ni pilau walitakiwa wale saa 8 mchana. Sasa kile kwa ndugu zangu wa Fountain Gate, hongereni kwa sherehe, lakini pilau haliliwi asubuhi unless mngeandika sherehe za kiporo. Yaani njoo tule viporo baada ya kufanyaje, ya kubakia ligi kuu. Wewe njoo tule pilau saa 2 asubuhi. Kuhusu tuzo, zipo kamati maalum za TFF ambazo zinapitia tathmini na kila kitu kuchagua tuzo. Uzuri mimi sio kama mlikuwa mnalijua hili. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya tuzo for 2 years. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya tuzo for 2 years. Nimeshiriki. Sasa pale ndani kwa weledi utakiwi kuzungumza mlikuwa mnafanyaje fanyaje, lakini nimeshiriki mimi kwenye vikao vya kamati ya tuzo miaka 2 mfululizo. Wanavyo vigezo vyao kama kamati ambavyo huwa wanaangalia kutokana na msimu. Na sisi kama club hatutaki kuipangia kamati cha kufanya. Kamati ikiona hakuna mchezaji bora kutoka Yanga, tuta accept 100%, hatutapiga kelele kwa sababu kamati imepewa dhamana hiyo ya kufanya upembuzi wake na ina miongozo yake. Kamati ikiona Yanga inafaa kuwa timu bora, maana si huwa kuna kikosi bora kinatolewa cha msimu, wakiona Yanga inafaa yote ndio kikosi bora, tutasema alhamdulillah. Kwa hiyo kuhusu tuzo, mimi nashauri tuiachie kamati ifanye kazi yake. Sisi Yanga kazi yetu ilikuwa ni kucheza, tumeshacheza, tumeshafika mwisho. Sasa wenye majukumu ya kufanya tathmini wayafanye, na ninaamini watakuwa na muda wa kutosha wa kupima, tuzo zije, Watanzania wamjue MVP wa ligi, wamjue sijui kiungo bora, wamjue beki bora, wamjue kipa bora. Tuzo ile ya msemaji inatoka. Maana mara mwisho nakumbuka palikuwa pana hizo discussion kwamba kuna tuzo pia ya msemaji bora wa msimu.
Nafikiri itatoka.
Kama hiyo itakuwa basi sidhani kama hiyo inafaa kujadiliwa. Wachague tu siku na lini na wapi nikachukue tuzo yangu.
unafikiri unatosha kabisa?
Au wakufanya delivery.
Sio kutosha.
Au wakufanya delivery.
Hapana, wachague tu siku, wapi na saa niende nikachukue tuzo yangu. Sidhani kama nchi hii imeshawahi kushuhudia msemaji bora zaidi ya Ali Shaban Kamwe. Sidhani.
Unajua una kadi ya njano, kama ni uwanjani una kadi ya njano.
Kaka, hata ningekuwa na red card 8 Sidhani kama nchi hii imeshawahi kushuhudia msemaji bora wa vilabu kama Ali Shaban Kamwe. Kwa hiyo msimu huu wakitaka kunipa, wakitoa hiyo tuzo hii wasiifanyie vikao, watangaze siku, eneo, nishone suti nikachukue tuzo yangu.
Na kweli watu wanaweza kukubali wewe ni labda msemaji bora, lakini kwenye kategori ile labda watatu wale mnaobaki unafikiri kidogo mnakaribiana nao au wamefanya kufika kwenye level zako?
Sasa ukisema tatu bora, maana yake wawe na vigezo vinavyofanana vya kwangu, ambao kimsingi siwaoni. Nikitazama huku naona tu watu waongo waongo, watu ambao wanapigaga tu propaganda msimu mzima. Nikitazama huku naona tu watu ambao wao kazi yao ni kutamba muda wa kutambulisha makocha. Makocha wakishatambulishwa baadaye huwa wanaanza kulia. Mnaona kuna baadhi ya wasemaji msimu ukianza wanakuwa hodari kutambulisha makocha. Ikishafika mechi ya 26 wakienda kuhojiwa na waandishi wanaangua vilio kwamba mambo ni magumu. Kwa hiyo kila nikitazama sioni kama kuna mtu anaweza akakompete na mimi kwenye nafasi hiyo. Mimi nimefanya zaidi ya kile ambacho mlikuwa mnakiona kikifanywa kwenye idara za habari. Na hata wanaogawa tuzo ni vyema wakazitembelea idara kama wanakuja kwenye vigezo vya financial. Nyie kwa msimu mmeingiza kiasi gani? Idara hizi toe ripoti. Yaani watu wasima, unajua kwa mfano mwaka huu nilisikia kuna timu moja imejiandaa kutoa documentary. Nilisikia hizi na nyinyi mashuhuda, msifiche. Kuna timu baada ya kufika fainali ikasema wanakwenda kutengeneza nini unasema msimu wa kukumbukwa. Nini sio nini season to remember, sio kitu gani wameandika pale. Lakini mpaka sasa hivi sijaona mchakato ule ukiendelea. Kwa hiyo niwaambie tu tunakumbuka na tunaisubiri hiyo documentary ya msimu wa kukumbukwa. Matukio yote yawekwe, mashabiki wao waone. Sisi mwaka wa kwanza tulitoa documentary iliyofanya vizuri sana. Mwaka wa pili tukasimamisha documentary, tukatoa kitabu cha kihistoria. Season hii tena tunakwenda kurelease episode zaidi ya 4 za documentary ya Club Young Africans kwa msimu wa 24 25. Ni msimu ambao tumeugawa kwa episode kwa sababu ulikuwa na mengi ndani yake. Kwenye documentary hii ndugu zanguni, lile sakata zima la hatucheze lina episode zake lile.
Do.
Kuna mambo mlikuwa hamuyaoni huku nje, tulikuwa tunayarekodi, tunayapackage tukiamini msimu ukimalizika Watanzania watajifunza vingi kwenye sakata hili na kujua hatua zilizochukuliwa mpaka maamuzi yakafikiwa. Mtakuja kuona pia maandalizi ya Yanga kwenda kwenye hizi mechi kubwa yalikuwa yanaandaliwa kiasi gani. Lakini pia mtakuja kuona wakati tupo kwenye pre-season tunaposhiriki Toyota Cup na zile za wale wazungu Augsburg, mtakuja kuona tumeandaa documentary ambayo imekwenda tofauti na msimu wa kwanza ulivyokuwa. Kwa hiyo sasa hivi tutaizindua tu uzinduzi, alafu tutakuwa tunauza kwenye digital watu watazame. Kama unavyoona ile series ya nini ile ya Squid Game ilikuwa inatoka. Kwa hiyo tutakuwa tunaachia moja episode kadhaa, tunaachia nyingine episode, watu waweze kuona, kujifunza na kuenjoy. Ni ndani ya mwezi huu wa 7 tutakamilisha hizo. Ikifika August muda wa CHAN, mtakuwa mnaangalia CHAN huku mnakula series za Club Young Africans kwa maana ya msimu ulivyokuwa. Sisi tumejipanga na tuko kwenye level ya tofauti. Maana unaniambia nitafute watu wa kushindana nao, kiukweli siwaoni. Naona tu watu wenzangu ambao wana vyeo vya kuitwa wasemaji, lakini in terms of kazi na utendaji sioni mtu wa kushindana naye kiukweli.